Habari ndugu zangu wa Tanzania, wafanyabiashara, kuna kitu ambacho nataka niwakumbushe. Sasa hivi wafanyabiashara wakiona mtu fulani anaload container huko Instagram na wapi, na wao wanavutiwa kuload container, kitu ambacho ni kizuri sana. Sasa vitu vya kuzingatia unapokuja kuload container China au nchi yoyote ile, kwanza inatakiwa ujue unataka kuload container ngapi, mbili au moja au 10. Ukishajua hivyo, inatakiwa ujue unakusanyia mizigo yako sehemu gani. Ukishajua sasa, unaanza kuchapa kazi ya kununua bidhaa. Unavyonunua bidhaa zako, kama tayari umeshajua wewe unaload container moja, unavyoanza kununua bidhaa zako, kuwa makini. Nunua wiki ya kwanza, unapopeleka kwenye hiyo cargo fulani, waulize sasa hivi mizigo yangu imefika CBM ngapi? Kwa sababu Wachina hawakuambii CBM halisi, hata kama ni Mjapani hakuambii CBM halisi. Umeelewa? Sasa inatakiwa ujue hivyo. Pili, unaponunua mzigo kutoka kwa supplier fulani kutoka huko, kuupeleka mzigo kwenye cargo hiyo au warehouse fulani, unatakiwa kulipia usafiri, unalipia wewe mteja. Haya, mizigo yako yote imeshakamilika, kuna vitu ambavyo unatakiwa ulipie. Kuna ocean freight unatakiwa ulipie, kuna telex, kuna loading, wale watu ambao wanapakia hiyo container wanatakiwa kulipwa, na pia kuna COC unatakiwa kulipia pia. Kwa hiyo inatakiwa hivyo vitu uvijue na ujiandae mapema kabisa unavyokuja kufanya manunuzi yako. Yaani hivi vitu nilivyokutajia, container tayari ukishakubali, kwa sababu bei za container hazifanani. Kila baada ya wiki 2 bei inabadilika, kila baada ya wiki 2 bei inabadilika. Unaweza ukabahatisha wiki hii bei ikawa rahisi, wiki inayofuata bei ikawa juu. Umesha load container lako limeshaanza kuondoka, kabla wiki 2 lifike Tanzania, kwa sababu unachukua mwezi mzima. Wiki 2 zikifika, unatakiwa yale malipo uyalipe. Unavyolipa mapema inakusaidia wewe, mzigo unavyofika Tanzania unautoa kwa wakati, kwa sababu ukichelewa kulipia gharama ya kontena kutoka China mpaka bandari ya Tanzania, ukichelewa kuilipa, hiyo sio shida ya Mchina, itakuwa shida ya kwako wewe. Shida yako inakuja wapi? Ukichelewa, maana yake na wao watachelewa kukupa information, kwa sababu hii telex inatolewa na agent wa Kichina ambaye hapa China nzima wao ndio wanaobook container. Hakuna Mwafrika yoyote anaruhusiwa kubook container. Cargo zote unazozijua, iwe iliyoanza miaka ya zamani au imeanza leo, haiwezi kubook container. Kwa hiyo habari ya kubook container ni ya wazawa, na hao ndio watakao kuambia container imefika. Kama umeshalipa pesa yao, wanakupa hiyo notice kwamba container imeshatoka, unakwenda kufuatilia sasa Bongo kuitoa. Ukichelewa kuitoa, container likafika Tanzania mpaka likaingizwa ICD, my friend, unaanza kuchajiwa, unaanza kulilipia hilo container huko, na si chini ya kuanzia dola 500. Kwa hiyo ninachowashauri mjipange, mnapokuja mwe mmeshajiandaa kabisa kabisa. Kama wewe haulodi container, unajua kabisa unapeleka loose cargo, hiyo pia jiandae tu. Unaponunua mzigo wako unauelekeza kwenye cargo fulani, unaponunua mzigo wako unauelekeza sehemu fulani, lakini gharama ya kupeleka mzigo kwenye hiyo cargo ni ya kwako mwenyewe. Hakuna mtu anayekulipia, wala Mchina hakulipii, labda kama unalodia kwenye kiwanda fulani, yaani wao umechukua pale mzigo mwingi, alafu container likibukiwa linaenda direct pale pale kwenye kiwanda, wana load linakwenda na kwenda bandarini. Hiyo itakuwa rahisi sana, lakini tofauti na hivyo, umechukua mzigo huku umechukua kule, au mmeungana, kwa sababu kuna wengine wanaungana container moja, watu wanne, watano, watatu, wawili. Kwa hiyo hivyo vitu mnatakiwa kujua. Leo nilikuwa na load container, so nimerudi ya mteja wangu alikuwa anauza maswali mengi, imebidi nitengeneze hii video ili kila mmoja awe na mwanga. Asanteni sana, nawatakia kazi njema.